Mazubara, naomba hela. Naomba hela. Naomba hela. Mmekuja kula bure eti? Natangaza chakula cha bure hapa. Naomba hela haraka, naomba hela. Nataka hela. Ah. Babu, nataka kuletea za kuleta hapa eti. Pumbavu zenu nyie. Mmeambiwa chakula cha mama yenu hapa. Nimekuja kufanya biashara ya bure hapa mimi. Mnakula mnaacha kulipa, mna maana gani? Nyie vipi nyie?
Wa sister ni buku tuna bwata bwata. Buku hilo la bati bukuku hilo. Na uwepo wako wa shilingi 3,000. Sema vipi?
3,000 eti?
Isiwe kesi. Kitonga barida.
Tembeeni. Pumbavu wakubwa
Eh,
Hoteli
nyie.
kipengele.
uchafu.
Uchafu nini mliposhiba?
Unalisha mabubu hapa.
Mliposhiba ndio uchafu. Nyie vipi nyie?
Bubu.
Mabubu. Gusa uone kama ni bubu. Washenzi wakubwa nyie. Gusa uone kama ni bubu au sio bubu. Pumbavu zenu. Nakujaribia biashara yangu mimi. Kaka, nikupe maji?
Yapo.
Haya hapo eti. Kaka, nisamehe ndugu yangu. Kuna vichwa vibovu mtaa. Sio ukajisikia vibaya kesho yake ukaacha kurudi.
Hamna shida.
Sio ukashindwa kesho kuja kunichangia mama wa watu.
Ndio vijana wa siku hizi tushawazoea.
Eh, ndio hivyo wazoeni. Ila ipo siku watakutana na vichwa.
Dunia itawafunza.
Kweli kaka.
Haya.
Haya.
Kaka, huwezi amini. Jana nimelala nje. Kwa ndio hivyo kaka. Mwenzako jana nimelala nje.
Ukalala nje. Sasa mbona kali?
Hiyo sio kali. Kali zaidi. Yaani alichonifanyia yule mwanamke, nimefika nyumbani usiku. Nimegonga mlango, nimeita sana. Ndani ya nusu saa sifunguliwi mlango wala hamna chochote kile ambacho ninachokisikia hata kinakohoa. Yaani mpaka nikaamua sasa bora tu liwalo na liwe, acha tu nilale kibarazani. Kali zaidi. Wakati nimelala, nikashtukia asubuhi ile nimeguswa kwenye mguu wangu. Nikaona ngoja nikaamka. Kuamka mwanangu naona dada fulani vibonge bonge na kajamaa fulani hivyo kutoka ndani. Sasa nikashangaa nashangaa. Baada ya muda nikamuuliza yule manzi, vipi? Akawa amenielekeza. Yaani yule dada ni rafiki yake. Yule bonge ni rafiki yake. Sasa alichokifanya yule rafiki yake alikuwa na bwana wake anataka avuche, anavusha. Kwa hiyo mke wangu mimi akampa geto rafiki yake.
Yaani unataka kuniambia kwamba mkeo sio kwamba yeye anafanya kazi ya kuvushwa tu, yani hadi yeye anafanya kazi ya kuazima hadi chumba chake kwa ajili ya watu wengine.
Kaka. Yaani jambo lililonishangaza hilo. Ndio sababu ya mimi kutofunguliwa mlango kaka.
Leo jua ndugu yangu, yani kwamba yani wewe story yako jinsi na demo yako jinsi inavyoenda, yani mkisema kwamba muitengenezee kitabu. Bonge moja la kam story baba yangu. Bonge moja la kam story. Da. Sema nini ndugu yangu, hebu ngoja nikwambie. Ifika hatua na ujitambue. Aya, umelala nje jana. Si ndio hivyo? Alafu bado ninachojua kwamba sasa hivi nikisema nikugusie tu kuhusu mwanamke, hapa ugomvi hapa karibu. Tena bora hata ndugu yangu leo hayupo. Angelikuwepo angelinisaidia. Leo siongei makubwa.
Aha. Vipi wewe? Unaenda wapi? Alafu unapita bila salamu, eh? Mimi ni mwenyekiti. Umeshasahau kama unaongea na serikali hapa? Unapita pita kiuni kiuni. Unaelekea wapi? Eh? Sina kuuliza au? Unaenda wapi wewe? Tena bora nimekuona. Habari zako mtaani hapa zimeshazagaa, hapa mtaani zimezagaa habari zako. Onyesha jeuri yako uone na kutia ndani. Nakuleta habari gani hapa? Mimi ndo mwenyekiti bana. Sasa subiri nikwambie kitu usichokijua wewe. Wewe unajiita Dogo D. Habari zako mtaani, habari za kuchukua mboga, si za kuiba nini, nimeshazipata zote. Kama mwenyekiti nalifanyia kazi hili. Muda sio punde na watia ndani wote. Mwache upuzi kabisa. Habari gani hizo mnakuwa mnaleta mpaka kwenye mtaa wangu? Eh? Sasa choka habari zenu. Dogo D, Dogo D, huu mtaani sitaki kabisa hapa mtaani. Habari za Dogo D sitaki huu mtaa. Nitawachukua wote, nitawatoa kwenye mtaa wangu, mtaenda kuishi sehemu nyingine. Kwanza unaongea na mwenyekiti alafu umewasha sigara. Hebu zima sigara yako. Nakwambia zima sigara yako. Mimi ndo mwenyekiti bana, serikali inaongea. Fikiri unaongea na mtu wa kawaida kama wewe hapa. Acha ujinga bana. Hivi vijana mmeshakuwa na dharau kiasi hicho mbona? Eh? Cheki micheni. Eh? Kiuni kiuni kwanza.
Haya, huu mkoba vipi tena huu? Unaenda kliniki? Huu mtaa mmeshalogwa akia nani? Cheki ulivyovaa hivi. Mtoto wa watu umevaa hivi. Mwenyekiti nipo na nimelifumbia macho hili. Hili siwezi nikalifumbia macho. Ujinga gani? Habari za mikoba. Mtu umevaa kama shehe lakini kumbe ni imani huna akilini mwako. Habari gani hizo unazoleta bana? Eh?
Alafu unajua mwenyekiti, mimi nimesimama hapa na kusikia tu na bwata bwata hizo kelele zako hizo.
Mimi mwenyekiti wako na bwata. Tumefikia huko tena kijana wangu. Eh? Shida nini?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua wewe shida wewe hujui. Yule mdada mimi nimempenda sana. Nimempenda mno, lakini matendo yake ndo sijayapenda. Na hataki kubadilika. Vyovyote tunavyomvumilia, miezi yote nilokaa naye, hataki kubadilika.
Kwani kaka, kitu gani ambacho kinakufanya kwamba usitafute mwanamke ambaye ni permanent? Tafuta sehemu. Kwa sababu wewe mpaka hapo unapoishi unaishi kama mkimbizi kwanza. Hilo ukubali.
Hivyo unajua mapenzi wewe? Unajua mapenzi? Hii naiona kama bahati kwangu.
Bahati?
Hey.
Yaani bahati wewe unalazwa nje afu unaniambia aje bahati?
Kaka, yule mdada mimi kama niseme tu kama kwanza kanionea huruma. Sawa? Yule dada, kumbuka kwanza wewe ni mzao wa Shinyanga. Mimi ni mtu wa kuja. Na yule dada mimi kanipokea. Yule dada mimi kanipokea, sawa? Kanipa sehemu ya kulala. Ananipa hela nayoitaka. Na nunuliwa nguo. Kila ninachokitaji mimi kwa yule mdada napata. Hiyo ni bahati.
Wapi wewe ndugu yangu, wewe pale kuna kitu unatafutwa hapo pale, hamna kitu cha maana unachonanili unachotaka kuniambia mie hapo. Yaani ifika tu hata mchukua hata mfano kwa sisi kaka zenu. Mimi mwenzio nimeoa.
Umeoa?
Kwani wewe hujui kama nimeoa mie?
Kaka, umeoa?
Kwa hiyo unachokiongea hapa tayari ukielewi hapo.
Hebu acha utani bwana.
Sasa
Mimi na wewe tumeanza urafiki sasa hivi ni miezi 4. Haujawahi kunionyesha mwanamke na wala kunitambulisha kwa mke wako. Leo kwa nini unaniambia umeoa?
wewe unacheza wewe.
Ah.
Nikwambie kitu.
Maneno ya kwenye kahawa.
Nina mwanamke yani zaidi ya mke. Yaani napoongelea mwanamke mimi siongelei hao wake zenu au ambao mnaenda kuwaokoteni huko, sijui mnaokotea wapi. Mimi mwenzio mwanamke nimetoa mahari bro. Si unanielewa? Mimi mwanamke nimemtoa mbali. Yaani kwanza mimi picha linaanza mwanamke nilipoenda kumchukua kwanza, yani ili ni familia yenye wadhifa. Sijui nikiongelea familia zenye wadhifa sijui unanielewa?
Nakuelewa kaka.
Ni familia yenye wadhifa. Moja, mtoto kafundishwa jinsi ya kumwendo mwanaume. Pili, ni mwanamke ambaye anajua jinsi ya kuitengeneza nyumba yake. Sio unanielewa? Sio mwanamke ovyo. Unacheza wewe. Mwanamke kisu kweli.
Basi sawa, tusiandikie mate. Nataka ukanionyeshe mwanamke unayempa sifa zote hizo.
Utadondoka kaka. Yaani utadondoka.
Sidondoki. Sawa? Nataka hata sasa hivi ikiwezekana twende kanionyeshe nimuone mke wako. Hapo ndo naweza nikaamini.
Sasa hivi hapa. Sasa hivi hapa.
Tunaweza tukaenda.
Unataka ukamuone mke wangu.
Unachelewesha muda. Twende. Hapo ndipo unaona mimi kwanza nimeamka asubuhi tatu. Nilichukua shati tu. Yaani nilivyokuwa na hasira nikaondoka. Twende. Nataka nikauone uzuri wako wewe wa kufurahi kila siku.
Utadondoka ndugu yangu.
Twende.
Haina noma.
Nitanie mate.
Sasa alikuwa anaongeleka haya kijana wangu.
Yanaongeleka au sio?
Yanaongeleka haya kijana wangu. Shida iko wapi? Eh? Mambo madogo madogo haya. Yameshaisha kijana wangu. Wewe niacheni niende.
Hem tula basi, hem tula basi. Alafu kwanza tusikie wewe.
Wewe ni sawa na mwanangu na ndio maana nakuelekeza kama mwenyekiti wako wa mtaa. Hii ndio serikali. Yameshaisha hayo kijana wangu. Yameshaisha. Hayo yameshaisha kabisa, tumeyamaliza hayo maswala. Hamna shida. Tuachane tuende kwa amani kila mtu.
Unavyoongea hem kwanza tuendelee kwanza na vinywaji. Achia basi.
Kinywaji. Sasa kijana wangu mpaka tunashare vinywaji vya kushare na UTI ujue.
Hiyo ndio nilikuwa naitaka sasa.
Angalia kwenye mabarabara. Hivyo kinikuta wananchi wangu watasemaje? Eh?
Poa, tula hivyo hivyo.
Na simu kijana wangu. Tusameheane tu, ameshaisha kijana wangu. Katika hali tu ya kukosea kijana wangu. Hamna shida yoyote. Hii ni simu, hii ni simu kijana wangu. Hii ni simu. Simu ya serikali hiyo.
Ah, udadeki wewe mwenyekiti mwizi kinaoma.
Mwizi nini tena?
Kwa unaweza kuzurura mtaani mwivi afu upo na simu yangu au sio?
Hii ni simu ya serikali, sio simu yako hii.
Picha ya nani kwani hapo?
Hii picha yako hii nilitumiwa hii picha yako kwa ajili ya kwamba waliniambia bana, huyu kijana picha yake anatusumbua sana hapa mtaani. Sasa nilipokuona picha yako hivi, nikasema huyu ni Dogo D, nikasema huyu atakuwa most wanted.
Shusha mkono sasa huo. Most wanted au sio?
Sasa sina kila kitu hapa yani.
Ah, tembea tembea basi.
John, unasikia? Hapa ndio nyumbani. Yaani hapa mimi ninapoishi. Kwa hiyo ngoja.
Hapa ndo.
Huo ndio shemeji yako.
Ah, ndio chombo chenyewe hichi.
Umemuona? Ndio shemeji yako. Kwa hiyo kalila nyingi huona hapa sawa.
Sina baya, sina baya.
Kuwa mpole. Na mtu. Naona upo unaosha vyombo mwenyewe. Huku umevaa nguo zangu kabisa.
Kwani kuna shida mama?
Jamani. Kumbuka nguo zangu mimi sio za kuoshea vyombo. Sawa.
Eh, siwazi.
Hey. Sasa mama mtu huyu ni shemeji yako. Anaitwa John. Anaitwa nani?
John.
John. Huyu ni shemeji yako. Sawa.
Nimeona.
Ehe. Kwa hiyo hapa ndo mimi nimemaliza.
Umetulia.
Sasa mama mtu, mimi niko pale hivi. Wewe nasema niko pale.
Sawa mama.
Nini tatizo? Mimi nakusemesha alafu naona upo unafanya mambo yako huko. Sasa humo ndani hamna chochote humo?
Nimeshaandaa.
Nimeshaandaa.
Eh.
Basi hamna shida, mimi nimekaa pale na shemeji yako, sawa? Haina noma. Naona hata kwa macho.
Kaka. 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 Hem, kwanza shangilia. Luka luka basi.
Ndio niambie kwa maana umekuja mkuku.
Yaani kakaangu na furaha leo. Hatari. Nimenuna? Yaani na furaha hatari. Cheza cheza basi kakaangu furahi. Eh? Luka luka basi. Luka luka. Ii.
Hidaya.
Mbona umepoa wewe?
Ndio niambie sasa.
Yaani huwezi amini kakaangu.
Ehe.
Mdogo wako nimefaulu.
Hidaya umefanyaje?
Nimefaulu.
Umefaulu?
Unapigaje hapo?
Hidaya.
Siamini.
Unajua mwenyewe siamini. Eh?
Tari.
Mwenyezi Mungu. Asante.
Yaani ashukuriwe Mungu.
Hidaya. Ah! Naamini sasa unaenda kuwa mkombozi wa familia yetu.
Ndio. Yaani ndio mkombozi. Pisi la mtaa limefaulu.
Wacha we.
Unanionaje?
Eh? Ehe. Umeniambia kwamba umefaulu. Umefaulia wastani gani?
Division 1.
Division 1?
Ndio.
Hidaya wewe.
Nini sasa?
Kweli?
Sasa hapo sasa.
Maana yani unakuwa mbishi sana ndugu yangu, yani mpaka ubishi sasa umefikia hapo. Umeona mali ile pale?
Nimeiona ile pale.
Umeona? Kwa hiyo hapa dharau zinakuisha.
Hapo umepata.
Nipate
Si ndio umeoa pale?
kwenda pale kwanza mwanangu niliteseka sana. Yaani kuja kuona ile mali mimi mpaka nimefikisha hapa.
Wacha bwana.
Ushaimwona mtu anaenda kuchukua gari bandarini? Ile michakato anayepitia sijui anachukua sijui nini manini manini manini. Oh, nilihangaika pale.
Kweli.
Pale nilihangaika.
Nakubali, nakubali.
Sema mama mtu wangu nampenda sana yule. Yaani wewe muona alivyo vile.
Wacha.
Yaani nampenda kinoma basi. Alafu nilikuwa nishaanza kuona unaanza kuingiza macho ya tamaa pale, mimi nakukata mapanga.
Hapana.
Oh, hey. Pale.
Yaani hapo umepata. Hapo umepata.
Oh, yaani hapa penyewe mimi nakwambia hivi, inafikaga wakati mimi hadi yule kule kwa kule. Yaani ni kama washanifanyaga ATM. Ila mimi kwa kupenda kwangu, kwa sababu gani nimechukua kitu chenyewe. Yaani nawatumiaga kila mwezi, nawatumiaga kila mwezi vipasenti fulani vya pesa, si unajua?
Kwa hiyo hapo umeoa kabisa. Safi kabisa.
Kwa wewe unaonaje pale? Yaani pale mimi sio kwamba kama wewe vile ulivyo na nilii kule, mimi pale mwanangu pale nimewekeza.
Fresh. Sawa.
Unaona? Kwanza hapo nampigia hesabu kwanza, huyu akija kutotoa hapo kama hajatoa mapacha huyu. Hehe, basi tu. Baba, fanya mpango.
Naam. Nifanye nio.
Fanya mchongo.
Sawa. Haina shida.
Sije ukafanya masiala kwenye haya maisha.
Kweli uko sahihi.
Sawa?
Uko sahihi kabisa. Wewe huna dhambi, huna kosa lolote. Wewe uko sahihi.
Lakini hizo mwenyewe si umeona?
Mimi nimeona chombo kimetulia
Mimi na imani dharau zinakuisha. Hapo vile vile hapa mimi ndo napoishi. Kwa hiyo wewe muda wote. Sio muda wote mpaka tuje wote hapo, sio ukajichanganya muda wote eti unakuja mwenyewe hapa nitakukuta nitakuumiza.
hapo.
Mimi ndo kiongozi wa mtaa, unanichosha unanichosha mtaa, kila siku kesi haziishi, minachoka. Wizi umezidi, umasikini umetapaka, matukio mengi ya kutisha, unanishinda mtaa. Sawa, maisha ni foreni, ndiyo sikatai mie. Kwa nini naandamwa na madeni ambayo sijakopa mie? Kusema kweli mi mdhamini, wala sidaiwi mie. Basi niachieni, tawapa hela yenu nyie. Kolabo, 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 kolabo. Mtani kwangu niogope nini? Kitani kwangu misijali mimi. Ni mwendo wa mitungi mikasi tu, demo kijijaza tunakuja tu, tunaluka naye yani 2 by 2, I mean 4 by 2 kolabo. Mtaa umechafuka kila ninapopita, vurugu ya nini balaa. Sisi ndo wale tulioshindwa vita, lakini bado tunang'aa mwendo wa kolabo, kolabo,